Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ametoa onyo kali kwa wanaojihusisha na uuzaji wa pombe haramu, akisisitiza kuwa serikali itawakabili wahusika. Kauli hiyo inajiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto kutangaza rasmi kuwa pombe haramu na matumizi ya mihadarati ni tishio kubwa kwa usalama wa taifa. Mwanahabari wetu Winnie Ali anaarifu zaidi.
Akizungumza katika eneo la Mosop, kaunti ya Nandi,
Design, not by design.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameonya vikali dhidi ya unywaji na uuzaji wa pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya, akisema vitendo hivyo vinahatarisha usalama na mustakabali wa taifa.
Wacha niseme Bishop, changamoto kubwa yenye tuko nayo ni pombe na mihadarati. And I want to say this, there are few characters wana operate hapa North Rift. Wanatoa hiyo pombe huko Uganda, wanaleta ethanol, wanakuja kwa adulterate, wanauzia watoto ya watu, wanaumia kwa mambo ya pombe, wanaharibu maisha yao, wanaharibu pia uzao wao. From the marching orders of the president, we have put together the team, na mtakuwa mnasoma tu kwa gazeti ni nini imefanyikia wale ambao wanafanya tabia kama hiyo.
Aidha, Murkomen amewataka wazazi, viongozi wa kijamii na vyombo vya serikali kushirikiana kikamilifu katika vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati.
Na mimi nataka kuomba kwa kanisa hii, tusiwache hii vita kati ya dhidi ya pombe na mihadarati ikuwe ni ya serikali peke yake. It starts kutoka familia, kutoka kwa nyumba.
Kwa upande wa usajili, Waziri Murkomen amewahimiza wananchi kujisajili ili kupata vitambulisho vya kitaifa na kushiriki kikamilifu katika mchakato wa upigaji kura.
Nataka ku-encourage wananchi, kila mmoja uende uchukue ID yako. Ya pili, wewe hakikisha kwamba wakati ushaenda kukata hiyo ID, make sure also you register yourself to vote.
Vilevile, Murkomen amewahakikishia Wakenya kuwa serikali itahakikisha wanafunzi wote wa gredi ya 10 wamejiunga na shule walizopangiwa bila vikwazo.
Commissioner, please, wewe na machiefs na leadership ya National Administration, you have our instructions that come from His Excellency the President kuhakikisha hakuna mtoto atakaa nyumbani, wote wametransist, wameenda year 10.
Winnie Ali, Runinga ya TV47.